Usisahau kusubscribe, like na comment.
Yeah, mimi niseme tu kwamba nyimbo ya Alikiba kwa mimi jinsi ninavyoizungumzia ile Seduce Me, kwanza ni bonge la nyimbo kubwa sana, afu pia yaani naiangalia mbali sana katika hii nchi, yani kwa sasa hivi kwamba naona hakuna msanii ambaye labda amefanya kazi nzuri kama ile pale kwa kipindi hichi ambacho hizi ilikuwa mfululizo wa ngoma nyingi kutoka, na ni ngoma ambayo imepokelewa kwa mashabiki yani vibaya mno, afu imeingia katika yani ile niseme katika hata ile trending ile imekuwa imeshika namba 1 yani kwa muda mfupi sana, ni hata viewers wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kazi kubwa na ni kazi ambayo na imani hizo katika tuzo itakuja kumsimamisha katika tuzo nyingi sana hapa nyumbani. Na ujue sema mimi sio mfuatiliaji sana Bongo Movie, lakini kwamba in short nani Lulu anivutia sana kwa kazi zake. Naweza nikasema mimi hamna msanii ambaye ananipa pressure katika tasnia ya Bongo Flava, kwa sababu mimi nachoamini kwamba kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja anafanya mziki wake, unaona, na kila mmoja ana mashabiki wake. Kwa hiyo mimi nachohakikisha tu kwamba nafanya tu kazi nzuri ili mradi niweze kuwakonga moyo mashabiki wangu, fans zangu. Hicho ndio ninachozingatia. Zungumzie mwana hip hop mwenzangu Faridi Kubanda, FDQ, jeshi la mtu mmoja. Ya mimi mwenyewe napenda kumuita mwalimu. Kwa hiyo ni mtu namba 1 ambaye namuelewa sana hapa nyumbani. Unaona, pili King Kiba, Alikiba mfalme. Unajua kwenye Bongo Flava yeye ni mfalme, anajua ni mwinyi. Kwa hiyo King Kiba. Kuna Mwana FA pia namuelewa sana. Professor J namuelewa. Na nani Jemo.